Bwana, mambo vipi mtazamaji wa LokomaTV, ni Alhamisi nyingine hivi fresh kabisa design and of course location inasoma Bamaga hapa chuo cha Ustawi. Tutakutana na wanafunzi wawili watatu pamoja na wafanyabiashara ambao wanazunguka eneo la chuo. Tupige nao story 2 3 4 5 6 7 8 9 10, au sio? Watuelezee changamoto na vile ambavyo wanavifanya hapa hapa mitaa na mazingira ya kutoka hapa chuoni Ustawi. Bwana, bless up. Inakuwaje bro?
Fresh fresh.
Fresh kabisa.
Eh, kabisa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Jackson.
Jackson.
Jackson James. Eh.
Bwana, naona unakimbiza sana, ni wateja wa kutosha. Biashara umeanza mwaka gani labda?
Ah, biashara imeanza 2007 2008 ndio nimeanza biashara.
Kwa nini uliamua kujikita kwenye biashara ya uuzaji wa chips na kuku and stuff like that?
Ndio business yangu ambayo nimejikuta naanza nayo kutokea, yani tokea naanza kuwa mjanja mjanja.
Nani ambaye alikushawishi mpaka ukaona ukiingia kwenye biashara ya chips of course itakulipa na utafanya makubwa kutoka?
Brother zangu ndio nishawishi sababu na nilikuwa nafanya biashara ya chips.
Kwa hiyo takriban kama miaka mingapi kwenye biashara ya chips?
Ah, takriban kama kupiga hesabu hapa toka 2008 mpaka saa hizi kama 10 na ngapi hivi, miaka kama 13 12 hivi.
Bwana Jackson, tunajua kila biashara huwa inakuwa na changamoto zake. Wewe unafanya biashara mitaa ya chuoni hapa, changamoto ambazo unazipitia kwenye biashara zako ni ipi?
Changamoto za biashara katika eneo la chuo, unakuta wanafunzi wanakuja wengi kwa pamoja, kwa hiyo unakuta unashindwa kuwahudumia kwa muda mmoja yani. Hiyo ndio changamoto yani. Unakuta foleni inakuwa kubwa.
Ubora au tofauti wa biashara yako na zingine ni nini?
Mimi nawateja kwa sababu ya ubora wa chakula. Wanafuata ubora wa chakula.
So ubora wa bei, labda hujafikiria kupunguza bei?
Ubora wa chakula. Chips zangu ni tamu nzuri. Chips, mshikaki, kuku vyote ni vizuri, yani ni vitamu. Ndio maana nakuta wateja ni wanajaa.
Miundombinu hapa tunaona vizuri kabisa imetengenezwa fresh, serikali imefanya yake. Imekusaidia nini kwenye biashara yako ya chips?
Ah, miundombinu ni mizuri. Ukiangalia hapo mbele kuna parking. Ko ni fresh. Mazingira ni mazuri. Changamoto tu ni mfumuko wa bei ya vitu basi ndio changamoto tulionazo kwenye biashara.
Mbali na wanafunzi wa chuo cha Ustawi, ni wateja gani wengine ambao wanakutembelea hapa ofisini?
Tunahudumia na wananchi wa jirani hapa, raia wa jirani tunahudumia. Wananchi wa jirani jirani tunahudumia. Kiacha wanafunzi. Sababu wanafunzi Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi weekend inakuwa chuo hamna, na chuo kikifungwa kunakuwa hamna movement ya wateja wengi. Kwa hiyo tunahudumia wananchi wa kawaida.
Biashara ya chips imekupa faida gani kwenye maisha yako ndani ya miaka 14?
Ah, biashara ya chips naweza kusema imenipa faida. Imenipa mafanikio mengi tu. Japokuwa mengine ni private, siwezi kuyasema hapa.
Na umeajiri watu wangapi hapa kwenye biashara yako?
Na watu kwa ajili nao wengi, na vijana kama 7 hivi. Nafanya nao kazi, nalipa mshahara, wanategemea mimi hapa.
Hawa ambao wanasoma hapa chuo, wakimaliza vyuo sasa wanakuaga tu mitaani na wanaogopa kufanya biashara ndogo ndogo kwa kuhofia kwamba labda wanaweza wakachekwa na vitu vingine kama hivyo. Unawashauri nini vijana ambao wanategemea elimu kuliko kujituma?
Namshauri mtu kama ana idea ya biashara afanye biashara, asiogope. Japokuwa kwa changamoto zake, lakini asiogope kufanya biashara. Biashara inalipa. Usiwe mwoga, ujiamini na ujitoe.
Ni tukio gani ambalo hautolisahau kwenye biashara yako ya chips ndani ya miaka 14?
Ah, tukio. Ah, sasa matukio ni mengi mzee. Matukio ni mengi tu. Matukio ni mengi sana. Kwa mwingine hata kuyakumbuka ni issue.
Mteja akitaka chips za Jackson Fast Food anakupataje?
Anipata kwa namba yangu. Sababu kwenye ofisi yangu nimeandika namba yangu hapo. Ya delivery nimeandika kabisa namba hapo, mteja akitaka kama yuko mbali kwa usafiri tu anapelekewa, kama yupo karibu anapelekewa chakula.
Delivery ni bure au inategemeana na umbali?
Kama ni karibu ni bure, kama ni mbali analipia usafiri.
Mbali kama wapi hivi kutoka hapa Bamaga mpaka wapi labda?
Inategemeana labda kama unaenda maeneo ya sayansi kule, Mwenge Mwenge, yani maeneo yote ambayo ni mbali kutoka sehemu ya kazi, lazima alipie usafiri.
Tunaweza tukaona vyakula vyako ili tuone sasa ubora upo au ni aje?
Vyakula kama unavyoviona ubora upo.
Okay. Oh, basi bless up mwanangu. Tunaomba tuangalie nini mazagazaga nini mavyuko, mamishikaki and stuffs nini.